Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema na kila wakati. Ningependa tuweze kuweka mikono yetu pamoja niweze kualika mhubiri wetu Mchungaji Jeff ili aweze kutupatia neno la Bwana. Tumpigie makofi mazuri. Haleluya.
Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo tunaweza kaa. Bwana abariki sana kwa kusimama kwenye pengo. Nashukuru nyinyi wote kwa kufika. Bwana azidi kuwabariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka twende katika neno katika kitabu cha Isaya 43. Tusoma Isaya 43 mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Mstari wa 18 unasema, 18 na 9, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata katika jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa kutupa nafasi ili tuweze kusikia neno lako Jehova Mungu. Tunajiachilia kwako ewe Bwana, ukapate nafasi katika maisha yetu na mioyo yetu. Tunajisalimisha kwako ukatunenee kulingana na jinsi unavyotaka tukae, na ukatuinue kiwango unachotaka tufikie kulingana na mapenzi na nguvu zako ewe Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye ako chini ya sauti hii Baba, kwa wale ambao wako kwenye hekalu hili na wanaotufuata katika mitandao Baba, naomba Mungu ukawakumbuke na ukawafikie neno lako ili likawabadilishe, likawainue, likalete tumaini katika maisha yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana unastahili sifa, utukufu na heshima, na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kwa sauti. Amen. Nashukuru asubuhi ya leo, na pia ni vizuri pia kushukuru askofu kwa kuniruhusu niweze kusimama mbele zenu asubuhi ya leo ili kulileta neno la Mungu, na pia kwa sababu sio lazima, na pia namshukuru kwa sababu yeye askofu anatufundisha ukweli, anatuhubiria ukweli na anatufundisha sisi ambao tuko chini yake kuhubiri ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mengi sana ambayo yanatendeka katika ulimwengu kwa sasa, na kuna mengi sana yanahubiriwa ambayo si ya ukweli.
Askofu kama labda angekuwa ni mtu ambaye ni wa kujipenda kuliko kupenda Mungu na kutii Mungu na sauti ya Mungu, angekuwa na uwezo wa kutuambia vile tutahubiri ili tulete manufaa kwa upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Manufaa ambayo haifaidi washirika, haifaidi wasikilizaji ama wanaosikiza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Kuna wengine wanaambiwa wahubiri uongo na wanapewa maagizo, wanaambiwa wahubiri uongo na unakaa kama ukweli, na wanafuata hiyo na wanahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hapa kama tungeambiwa tuhubiri uongo kwa kutii, hatuna upungufu wa tricks za kuhubiri uongo ili kuweza kujifaidi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza hapa nikuje niwaambie leo ni tarehe 26 mwezi wa 6. Na mwezi wa 6 tunajua ni mwezi wa mang'ang'ano, na Bwana ananenea kwamba kuna watu hapa 26 ambao wanang'ang'ana na mambo masita. Kwa hivyo kila mtu atume 6,000 sita na atume kwa haraka kwa hiyo namba ili tuweze kuwaombea. Inawezekana, lakini hiyo ni uongo mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ningetaka tuangalie neno ambalo ni la ukweli, na siku ya leo ningetaka kichwa cha neno letu, ujumbe wetu siku ya leo ni Mungu afanyaye njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayefanya nini? Mungu afanyaye njia, kwa sababu hiyo ni kazi yake Mungu kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Ni mapenzi ya Mungu tufikie mahali ambapo hatuoni njia, ili Mungu atutengenezee njia ya kupita. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hello. Mungu afanyaye nini? Afanyaye njia. Ukiangalia katika hicho kitabu tumesoma, kitabu cha Isaya. Isaya ni mhubiri ama ni nabii ambaye alitumwa kuongea na wana wa Israeli kabla waende kule kwenye mateka kule nchi ya Babiloni, na kuna mambo mengi sana ambayo alitumwa kuwaeleza, na baadhi ya mambo hayo ni kwamba itafika wakati ambapo Wababiloni watateka nyara Waisraeli na Waisraeli watateseka sana kwa muda wa miaka 70, na baada ya miaka 70 watarudi. Na kabla ya kurejea kutakuwa na mateso mengi, kutakuwa na muda mrefu ambao ni mgumu, muda ambao sio wa kufurahia. Praise the name of the Lord. Na ni katika hiyo hali ambapo wana wa Israeli sasa hapa nabii Isaya anajaribu kutuonyesha picha ya wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya Babiloni, katika nchi ya mateso, katika hali ya kuteseka, katika hali ya kupitia mambo magumu, hali ambayo haionekani kwamba itafika mwisho, hali ambayo ni ya kuteseka. Praise the name of the Lord. Na ni katikati ya hiyo hali ambapo nabii Isaya anatuma neno kutoka kwa Mungu na analeta neno la kuambia wana wa Israeli wakumbuke. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hello. Na walikuwa wamefika mahali ambapo imani yao ilikuwa imeanza kutingizwa. Na katikati ya hiyo hali nabii Isaya analeta neno la Mungu, na katika kuleta neno la Mungu Biblia Inasema ukiangalia katika mstari wa 15, Biblia inaanza na kusema mimi ni Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi ni nani? Mimi ni Bwana. Ukiangalia katika Biblia, mara ya kwanza Mungu kunena mambo hayo, mimi ni Bwana, ni wakati alikuwa anaongea na Musa ili aweze kumtuma katika nchi ya Israeli katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Wakati alikuwa anataka kutuma Musa katika nchi ya Israeli ili aweze kuwakomboa watu wake. Picha hizi mbili zinafanana. Kwa hivyo ni kumaanisha wakati Mungu amejitokeza na kutaja na kutangaza na kujitambulisha na kujitanguliza tena kwa mara nyingine na kusema mimi ni Bwana, ni kumaanisha ukombozi umefika. Praise the name of the Lord. Wakati unasikia Mungu amefika na kusema mimi ni Bwana, ni kumaanisha ukombozi, usaidizi umefika. Praise the name of the Lord. Asubuhi ya leo ningetaka ninenee mtu ambaye labda ako katika hiyo hali ya kusema mimi nimefika mwisho, nimefika mahali ambapo sioni njia, nimefika mahali ambapo sina njia ya kuendelea, nimefika mahali ambapo sina uwezo wa kupita mahali ambapo nimefika. Ningetaka nikutangazie asubuhi ya leo kwamba Mungu anasema mimi ni Bwana wako. Praise the name of the Lord. Hiyo ni kumaanisha ameleta usaidizi, ameanza kumobilize usaidizi ili aweze kuleta ukombozi, ili aweze kutengeneza njia. Jina la Bwana litukuzwe. Hello. Na hivi ndivyo aliwaambia, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua ni vigumu sana kuelewa kwa nini maneno haya yalitajwa hivi. Ni kwa sababu walipoenda katika nchi ya Babiloni, Mungu aliwaachilia. Praise the Lord. Mungu aliwaachilia, alijiondoa kabisa. Kwa kweli, maana alikuwa anasema, maana alitangaza hivyo kwamba atajiondoa. Na ni kweli aliwaondoa, alijiondoa kulingana na wale ambao wamekuwa wakifuatilia wakati tulisoma hiki kitabu cha Isaya na cha Yeremia. Unakumbuka Mungu akiapa kwamba atajiachilia, atajiondoa, atawaachilia wajipange. Na kweli walikaa wakaingia katika mateso chini ya ufalme wa Babiloni. Ikawa hawana tumaini, hawana mahali pengine pa kukimbilia, hawana chochote. Praise the name of the Lord. Lakini katika hiyo hali Mungu anajitokeza, anasema mimi ni nani? Mimi ni Bwana muumba wa Israeli. Praise the name of the Lord. Anawakumbusha, mimi ni Bwana muumba wa Israeli, mfalme wenu. Praise the Lord. Hallelujah. Unajua ilikuwa ni rahisi wana wa Israeli kujihusisha na mambo ya kiufalme, maana walikuwa wamepitia mambo chini ya wafalme. Kwa hivyo Mungu anakumbusha, mimi ni mfalme wenu, mmekuwa chini ya ufalme wa giza, mmekuwa chini ya ufalme wa mateso, ufalme wa Babiloni, mmekuwa chini ya ufalme wa mateso na shida na taabu. Sasa mimi ni Bwana mfalme wenu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hello. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Praise the Lord. Sasa anawakumbusha mambo yaliyofanyika katika kitabu cha Exodus kule kitabu cha Kutoka sura ya 13 na 14. Ndio Mungu Sasa nawakumbusha, yaani Mungu afanyaye nini? Afanyaye njia katika wapi? Katika bahari. Praise the Lord. Sasa naturudisha pale katika kitabu cha Kutoka, na tukiangalia katika hicho kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 17, Biblia inasema Mungu aliwapeleka round, yani aliwapeleka wakati tu Mungu alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, wakati aliwaondoa hivi, Biblia inasema kulikuwa na njia ya mkato ambayo ilikuwa ni rahisi, ambayo ilikuwa ni shortcut na ilikuwa rahisi, lakini Mungu hana haja ya kukupitisha njia ambayo ni rahisi, hana haja ya kukupitisha njia ambayo ni ya mkato, lakini badala wapite ile njia, Biblia inasema hebu tusome hiyo haraka haraka, sura ya 13 kitabu cha Kutoka mstari wa 17. Biblia inasema hivi, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza katika Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakaghairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu alikuwa hana haja ya kuwapitisha njia ya mkato, lakini aliona awapitishe njia ambayo ni ndefu. Praise the name of the Lord. Na njia ambayo Mungu amewapitisha ni ndefu, walienda wakapatana na bahari. Na walipopatana na bahari ambayo ni Red Sea, ikawa wana wa majeshi ya wa Misri walikuwa wamewafuata nyuma. Kwa hivyo ikawa hapa mbele hakuna njia na pia nyuma hapana nini? Hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Praise the name of the Lord. Je, tuko pamoja? Mungu anaweza akakuongoza katika njia, na njia za Mungu hazinanga mikato. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Mungu anaweza akakuongoza katika njia na ufike mahali upate kwamba hakuna njia ya kupita. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Israeli wamefika hapa, ikawa sasa mbele ni bahari na nyuma ni majeshi wa Israeli. Kwa hivyo hakuna njia mbele na hakuna njia nyuma. Kuna watu wamefikia mahali kwamba hakuna njia mbele na hakuna njia wapi? Hakuna njia nyuma. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ni Mungu amekuongoza, lazima atatengeneza njia, maana hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Mungu anafurahia hapo sana, hapo mahali ambapo unafika unaona hakuna njia mbele na hakuna njia nyuma. Sasa hapo ndiyo kazi ya Mungu imefika. Praise the name of the Lord. Sijui ninanenea nani siku ya leo ambaye amefika mahali akaona mbele hakuna njia na hata nyuma hakuna njia. Mungu anasema amefika. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa Mungu wa kutengeneza njia. Praise the Lord. Jambo lingine ni kwamba wakati hakuna njia mbele na hakuna njia nyuma, Mungu huwa atengeneze njia ya kurudi nyuma. Maana yeye ni Mungu wa kufanya nini? Wa kusonga mbele. Mungu wetu ni wa kusonga mbele. Ambia mwenzako, Mungu wetu ni wa kusonga mbele. Praise the Lord. Kwa hivyo anapotengeneza njia, anatengeneza njia ya kusonga wapi? Ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima atengeneze njia katika bahari ili wana wa Israeli waweze kupita. Praise the name of the Lord. Hebu turudi katika hicho kitabu cha Isaya mstari wa pili, kuna kitu cha maana ambacho kinatajwa hapo mstari wa pili, kitabu cha Isaya. Hebu tuone inasema nini.
Acha tuanze verse 1. Lakini sasa Bwana aliye kuhuluku, Kiswahili hicho ni kigumu, lakini kuhuluku ni kuumba. E Yakobo, yeye aliyekuumba. Yani, I am the Lord who created you and the Lord who formed you, O Israel. Bwana asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwa nguvu. Bwana Yesu, wewe uwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Biblia ya Kizungu inasema when you go through many waters. Na Biblia inasema carefully, inatumia neno when, yani utakapopita. Praise the name of the Lord. Unajua wakati unaona Kizungu kinasema when, ni kumaanisha jambo hilo lazima lifanyike. Praise the Lord. Wakati litafanyika ndio hatujui ni lini, lakini lazima lifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi kama utapita, inasema wakati utapita kwenye katika bahari, katika maji yaliyo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hayatakugharikisha. Praise the Lord. Ni mapenzi ya Mungu tupitie. Lazima tutaingia, lazima tutafika mahali, lazima tutapita katikati. Praise the Lord. Lazima tutapita mahali ambapo hakuna njia. Shaienda mahali uone mahali kumeandikwa hakuna njia. Praise the Lord. Wangapi wameona sehemu hizo? Umefika mahali ukaambiwa umeandikwa hakuna njia. No, no through way. Praise the Lord. Ni kumaanisha umewekewa bari, hauwezi ukapita hapo. Katika maisha lazima kila mtu atafika hapo. Praise the Lord. Lazima utafika hapo mahali ambapo unaenda hapo, umetazama, umeangalia, umeambiwa hakuna nini? Hakuna njia. Na labda ulikuwa umepotea. Imagine, labda ulikuwa umetembea kilomita 20 ukitafuta njia, ukijua hapo kuna shortcut ya kufanya nini? Ya kutokea. Mahali tu umeenda hivi, mahali unaenda ni pale. Pale kwa tent. Hapo umeambiwa hakuna njia. Bwana Yesu asifiwe. So lazima utafika hapo. Na lazima kila mmoja wetu, kwa hivyo ni lazima, Mungu ni mapenzi yake, lazima tutafika mahali ambapo kumeandikwa nini? Hakuna njia. Na ni wengi wamefikia hicho kiwango wakaambiwa hakuna njia. Ni wengi wamefika mahali hapo wakaambiwa hakuna matumaini. Ni wengi wamefika mahali hapo wakaambiwa hakuna kazi. Ni wengi wamefika hapo wakaambiwa hakuna pesa. Praise the Lord, praise the Lord. Ni wengi wamefika hapo wakaambiwa hakuna njia. Leo Bwana anasema mimi ni Bwana Mungu wako, mimi nifanyaye njia mahali ambapo hakuna nini? Hakuna njia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Jambo lingine tunapata hapo ni kwamba Biblia inasema upitapo katika. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hata kama sijui Kiswahili sana, katika iko na uhusiano na katikati. Praise the name of the Lord. Na Biblia ya Kizungu inasema when you pass through, ndani. Kwa hivyo lazima ufanye nini? Lazima uingie ndani. Praise the Lord. Kwa hivyo na nikawa najiuliza kwa nini Biblia ikusema wakati utapitia kando au juu au chini. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mungu anasema utakapopitia katika. Kwa hivyo lazima upite hapo katikati. Mungu sio Mungu wa kando, sio Mungu wa kutengeneza njia Mahali ambapo kuna urahisi, lazima uingie, lazima uingie ndani. Na ndio maana tunaongea kuhusu breakthrough, breaking through, ile upenyo, lazima uingie ndani ndio uweze kutokea pale, maana ni kazi ya Mungu kutengeneza hiyo njia ili uweze kupita. Praise the Lord. Hallelujah. Ni mapenzi ya Mungu tuweze kupita ndani. Praise the Lord. Kwa hivyo utakapopitia katikati ya bahari, Mungu atatengeneza njia. Hebu tuangalie tunapoenda kumalizia, tuangalie mstari wa 19 unasemaje? Tazama na tafakari mambo. Okay, nasemaje? Tazama nitatenda neno jipya. Hello. Praise the name of the Lord. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, yeye habadiliki, lakini hubadilisha mambo. Yeye Mungu habadiliki, lakini anaweza akabadilisha hali yangu. Praise the name of the Lord. Hali yangu inaweza ikawa ngumu, hali yangu inaweza kuwa haipendezi, hali yangu inaweza kuwa ni nzito, lakini Mungu anaweza kutenda jambo jipya. Ambia mwenzako jambo jipya. Mungu ako na uwezo wa kutengeneza jambo jipya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako njia jangwani. Hallelujah. Unajua kuna wakati mwingine hapa tuliongea mambo ya jangwa na tukasema jangwa ni mahali ambapo hapapendeki, ni mahali ambapo hakuna watu, ni mahali ambapo kuna upweke, ni mahali ambapo hakuna chakula, ni mahali ambapo hakuna maji, ni mahali ambapo hakuna njia, ni mahali ambapo hakuna namna. Praise the name of the Lord. Lakini kwenye jangwa, hapo jangwani, hapo kwenye desert, Mungu anasema atafanya nini? Atatengeneza nini? Njia. Praise the name of the Lord. Sasa amemaliza kutukumbusha vile alifanya kutengeneza njia katika maji ili tukapita, ili watu wa Misri wasiweze kutufikia. Sasa Mungu anatuambia, wacha hivyo nilifanya sasa ya kutengeneza kwenye maji, sasa nitatengeneza wapi? Kwenye jangwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sijui naongea nani na nani hapa, ama kwa wale ambao wanatufuatilia, ambaye anapitia kwenye jangwa, ambaye anaonekana hali yake ni ngumu, hali yake ni nzito, hali yake haina mwelekeo, haina direction. Siku ya leo Mungu anasema atatengeneza njia kwenye jangwa. Praise the name of the Lord. Biblia zingine za kizungu zinasema I will make a highway. Sio njia tu, sio kale kanini, kale kadogo kanaitwaje, kale kamguu, sio kamguu. It is a highway. Praise the name of the Lord. A highway meaning unaweza kwenda na speed, unaweza kufika haraka, unaweza kuwa umeteseka muda mrefu, lakini njia yako ya kutokea ni njia ya haraka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimekuwa nikiangalia wakati barabara zinajengwa highway. Hata kwa mfano wakati hii super highway ilikuwa inajengwa Thika Road. Wakati barabara inajengwa, kuna mambo lazima yaondolewe. Praise the Lord. Kuna mambo visiki. Wakati barabara inajengwa, ikipata miti, lazima miti ikatwe, iondolewe, ilimwe, visiki viondolewe. Kuna manyumba ambayo yanaweza kuzuilia barabara ijengwe, lazima yaondolewe. Wakati serikali imetangaza ikasema hapa tutapita barabara, hata ukatae, lazima barabara itajengwa, lazima kutabomolewa. Praise the name of the Lord. Siku ya leo kuna visiki ambavyo vimesimama mbele yako. Kuna watu ambao ni visiki, adui ambao wamesimama mbele zako kwa njia ya uchawi, kwa njia ya chuki, kwa njia ya kukuharibia mambo, kwa njia ya kukuharibia hata jina. Lazima waondolewe ili njia Iendelee mbele. Asubuhi ya leo tunawatangazia ya kwamba kwa sababu Mungu amekuja kutengeneza njia, lazima waondolewe ili tuweze kupita katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord. Nakumbuka mwaka wa 2008 nilipokuwa natafuta kazi, nikatuma maombi ya kazi na nikaenda interview. Na nilipotoka kwenye interview niliona kweli nimepita. Unajua kuna ile unaona hapo siko sure, lakini kuna ingine unaona hii hata kulingana na ile concluding remarks nimepewa, hiyo ni ya kualikwa tu kazi. Nikaona hii nimepita. Sasa nikaenda nyumbani, nikaambiwa tutakupigia within 2 weeks. Sasa wiki 2 zikaisha, sijapata simu. Baada ya wiki 3 mimi nikaamua kupiga. Nikasema, mlisema mtanipigia simu baada ya wiki 2. Sasa zimeisha, sijaona simu. Akasema ngoja tu tutakupigia. Sasa mimi nikajua hapa lazima kuna kitu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikawa na uzito sana kwa moyo. Na nikaambia Mungu, kama kuna mtu amepewa hiyo kazi, maana ninajua hiyo kazi ni yangu, kama kuna mtu amepewa hiyo kazi, naomba tu muondoe. I remember praying that prayer and I did it very passionately. Praise the Lord. Kuna wakati mwingine huombi maombi ya kupembeleza, lazima uombe maombi ya kuondoa. Praise the Lord. Na nikaomba. Baada ya maombi, baada ya siku 2 nikapigiwa simu, nikaambiwa kuja. So nikaenda nikapewa barua, nikatumwa kule nilitumwa. So baadaye ndio sasa nilikuwa napewa hadithi. Nikaambiwa hiyo kazi mimi niliitwa kama replacement. Kuna mtu alikuwa amepewa hiyo kazi, alipewa kazi na kule nilitumwa ilikuwa ni Lamu, sehemu za huko Pwani. So huyu mtu aliitwa kazi na akapewa barua. So no, alikuwa amepewa kazi yangu. So akapewa barua na akatumwa. So alipofika Mombasa, Mombasa ndio kulikuwa na regional office ya huko. Alipofika Mombasa akapewa pesa, maana kuna pesa kiwango fulani ulikuwa unapewa, ile tunaita settlement allowance ya kukusaidia kulipa rent miezi kama miwili hivi na hapa na pale, na kununua vitu kadhaa ili uweze kungojea mshahara. Sasa akapewa hizo pesa. So alipopewa hizo pesa akaambiwa sasa unaenda wapi? Unaenda Lamu. Sasa jamaa akaenda. Akaenda, alipofika Malindi, sasa sijui ni habari gani alipata, sijui alielezwa nini. Jamaa alikata mguu, akapotea, akaepa, aliepa. Na ameepa na pesa ya kampuni. Praise the Lord. Sasa wakati ameepa ndio wakaambiwa ule jamaa mlituma hakuenda kazi, sijui alienda wapi. Praise the name of the Lord. Ndio sasa nikapigiwa simu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna visiki lazima ziondolewe ili njia ijengwe, barabara ijengwe, ili tuweze kupita katika jina la Yesu Kristo. Hebu tusimame. Amen. Mimi sijui umepata nini, lakini mimi najua kuna mambo nataka Mungu anifungulie njia. Kuna milango imefungwa na hiyo lazima ifunguliwe kwangu. Mimi naongea kuhusu mimi. Kuna visiki vimewekwa mbele yangu, lazima viondolewe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hello. Kuna mambo. Sasa wengine wananiuliza kwa nini sasa uombi hiyo maombi saizi? Praise the Lord. Bado naiomba. Juzi nilikuwa nimeenda interview mahali na nikaambiwa Wakati ripoti ilituma, nikaambiwa kwa wale watu tulikuwa watu 5, nikaambiwa mimi nilikuwa namba 2 kwa hiyo interview. Lakini nilipofuatilia nikaona, nikafuatilia hata nilipofuatilia nikajua hata ule alikuwa namba 1 sio alipewa kazi. Kulikuwa na mwingine alipewa kazi, kuna mwingine amepewa hiyo kazi na hata hakuwa kwa hiyo interview. Praise the Lord. Na I'm dealing with that. Mapenzi ya Mungu itatendeka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hello. Praise the name of the Lord. Mimi sijui wewe ni kitu gani hicho unaona mbele yako. Umefika hapo ukaona ni ukuta, siwezi enda mbele na nyuma sirudi. Lakini hakuna kurudi nyuma. Mungu wetu anatengeneza tukienda wapi? Tukisonga mbele. Praise the name of the Lord. Mimi kuna mambo nataka Mungu afungue. Kuna visiki nataka Mungu aondoe. Kuna njia nataka Mungu atengeneze ili niweze kupita. Ambia Mungu, I don't know what is standing on your way this morning. Ningetaka tu kupatia dakika 2 uongee na Mungu, mwambie akufungulie njia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova, maana wewe ni Mungu unayetengeneza njia. Asante ewe Bwana, maana wewe ni Mungu Jehova ambaye haushindwi na kutengeneza njia Jehova. Baba, tunajiachilia kwako ewe Mungu. Umetuahidi ya kwamba ewe Bwana hutatutengenezea njia Jehova. Asante ewe Mungu Jehova, asubuhi ya leo unatukumbusha ya kwamba wewe haushindwi, haushindwi na chochote. Hakuna kinachokushinda Jehova. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, watu wengi Jehova Baba wanakutazama hata katika maisha ya leo Baba, wengine wanapitia magumu. Baba, tunaomba Mungu ukafungue njia katika jina la Yesu Kristo. Baba, hata katika taifa letu Jehova Baba, tumeangalia mambo hata jinsi yameendelea kuwa magumu. Baba, wakati mwingine tunategemea serikali. Serikali imefika mahali ikatuambia haina uwezo wa kutengeneza mambo yakuwe sawa. Mungu, tunajua ya kwamba wewe unatengeneza njia. Baba, tunakuita wewe Mungu ukashuke Jehova, ututengeneze njia hata katika hali ya maisha magumu. Baba, ukatutengeneze njia hata katika hali ya mambo kupanda bei. Baba, tunaomba Mungu ututengeneze njia, maana wewe unajua kutengeneza njia Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, najua Jehova kuna wengi wanakulilia hata katika mioyo yetu kuhusu familia zao, kuhusu watoto wao Jehova, ambao wamekatalia katika ulemavu wa shetani. Baba, asubuhi ya leo Jehova, tunaomba Mungu ukatengeneze njia, maana wewe Jehova haushindwi. Wewe ni Mungu unayeweza kutengeneza njia Jehova. Ni asante Mungu, maana unastahili. Ni asante maana unaweza. Ni asante maana wewe ni Mungu. Ni asante maana wewe ni Bwana wa mabwana. Pokea utukufu na heshima Jehova. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa zote Jehova. Baba, ni asante Jehova. Ni asante ewe Mungu. Asante ewe Mungu ishie milele. Baba, naombea kila mmoja aliye chini ya sauti hii ewe Bwana Mungu. Najua wengine wamelemewa na mambo na mizigo. Baba, asubuhi ya leo unatukumbusha kwamba wewe ni Bwana Mungu wetu, wewe ni Mungu mfalme wetu, wewe ni Mungu tumaini letu, wewe ni Mungu Jehova haushindwi. Baba, tunaomba Jehova ukashuke ewe Bwana. Wengine wamekungojea Jehova hata kwa ajili ya ndoa. Baba, tunaomba Mungu ukafungue njia Jehova. Wengine wameteseka hata katika ndoa zao Jehova. Baba, tunaomba Mungu ukafungue njia katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, asante Mungu ishie milele. Pokea sifa na utukufu. Hata Bwana, kanisa hili la JENELIM, kuna miradi tunayo Jehova, hata ya kununua shamba na kujenga hekalu lako Jehova. Baba, tukitazama kwa macho yetu hatuoni njia ewe Bwana, lakini wewe ni Mungu unayeweza kutengeneza.
Njia. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo tunatangazia JENELIM Church ya kwamba kuna njia inatengenezwa. You are making a highway, oh God, hata kwa ajili ya mradi huu, ewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, maana unaweza. Asante maana unatenda Jehova. Asante maana hakuna jambo usilotenda Bwana. Pokea utukufu na heshima. Receive all the glory, King of Kings. Baba, tunakuheshimu maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Naomba tuweze kutoa sadaka zetu ili tuingie katika ibada ya pili, na Bwana atatubariki katika jina la Yesu Kristo.